Muda mmeona wakati tunafika hapa watu wamekimbia, na waliokimbia ni kina dada ambao wana nguvu za kuweza kushiriki katika uzalishaji mali, wanaojifahamu kwamba wana nyumba kwenye eneo hili wajisalimishe wenyewe kwa mkurugenzi, wajisalimishe wenyewe kwa mkuu wa wilaya, waje waseme mimi nina nyumba. Tutakapokuja hapa tunauliza nyumba hii ni ya nani, tusipomjua kama muhusika hatojitokeza, sisi tutatamka hii nyumba sasa ni mali ya nini? Ni mali ya serikali. Yeye ana nyumba hapa na amebadilisha nyumba yake kuigeuza danguro, ajisalimishe mwenyewe serikalini. Nimefanya ziara ya kushtukiza nikiwa nimeambatana na diwani wa kata ya Makumbusho katika eneo hili la Mwananyamala Minazini kujionea hali halisi ya madanguro ambayo yameendelea kushamiri ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Hii ni moja ya madanguro, na hapa leo tu katika kutembea mmeona tumekuta madanguro zaidi ya 150. Wananchi ama niseme wenye nyumba, baadhi ya wenye nyumba kwenye eneo hili wamebadilisha nyumba zao kama nilivyozungumza kwenye kikao chetu cha baraza kilichopita, na wamekata vyumba vidogo vidogo ambavyo katika mazingira ya kawaida huwezi kuamini kama kuna mwanadamu anaishi. Sasa niendelee kutoa wito, sisi kama halmashauri, moja ya hatua ya kwanza ambayo tunakwenda kuifanya kwa kushirikiana na uongozi wa kata na serikali zetu za mitaa, tunataka tuwatambue watu wote wenye hizi nyumba. Hawa wote wanaofanya biashara hapa wamepangishwa. Hakuna mtu mwenye nyumba hapa. Ina maana ni mwenye nyumba amegeuza nyumba yake, kama mlivyoona hata kwenye ile nyumba namba 108 ni nyumba ambayo inaonekana wakati inatengenezwa ilikuwa na muundo wa vyumba 6, lakini unakuta ile nyumba sasa ina vyumba takriban 20, vyumba vidogo vidogo kama maarufu wanaita passport size. Kinawekewa mlango wa mbele na mlango wa nyuma. Sasa tunataka tuwaite hawa wenye nyumba wote kwamba serikali za mitaa, na kwa kuwa walipita maeneo haya wakatoa postcode, kwa maana kila nyumba ina namba, na kwa kuwa ina namba muhusika mwenye nyumba anafahamika, ili tuje tuwaulize sababu za wao kubadilisha nyumba zao na kuzigeuza kuwa madanguro, kwa sababu wote waliopo hapa ambao nyinyi mmewashuhudia wamekimbia, wamepangishwa na hao wenye nyumba na wanachukua mapato makubwa. Nadhani mmesikia biashara inayofanyika inaanzia 2000, 3000, 4000, 5000 mpaka 10,000 kwa maelezo ya mwenzetu mmoja aliyetoa ushuhuda. Sasa tutawaita hao wenye nyumba na tutaanza kuchukua hatua za kisheria, kwa sababu mipango miji inaeleza wazi kama umejenga nyumba ni makazi, tunahitaji ni makazi. Makazi ya zaidi ya familia moja ijulikane ni makazi ya zaidi ya familia moja, na hizo familia ziko namna gani. Sasa mipango miji hairuhusu haya, na ndio maana nikatoa wito nikasema jambo hili linahitaji msaada, si wa kwangu peke yangu, lazima serikali kuu ingie. Mimi nikisema kesho hizi nyumba hapa tuvunje, bado jamii itasema tumeingilia haki za binadamu, utakuwa umeingilia haki na uhuru wa watu. Lakini hauna uhuru usio na mipaka. Hakuna uhuru ambao unahalalisha uvunjaji wa sheria. Sheria lazima ifuatwe. Hatuwezi kuendelea kuona jamii yetu inaathirika, jamii yetu inaendelea kuangamia, watu wanashindwa kwenda kufanya kazi, wanaamua kufanya kwamba hii ndio sehemu ya maisha yao ya kila siku. Haiwezekani. Tunasema tupambane na maradhi, maambukizi ya maradhi mbalimbali ya maambukizi. Hatuwezi tukapambana na ukimwi, hatuwezi tukapambana na magonjwa mengine yanayosababishwa na ngono katika hali ya namna hii, kwamba mtu mmoja anahudumia wateja wa aina mbalimbali. Kwa hiyo niendelee kuiomba na kuiasa jamii, kwanza wananchi wanaozunguka maeneo haya, wao wawe wa kwanza kusema jambo hili linalofanyika hapa hatulitaki. Lakini la pili, niendelee kutoa wito kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa. Wao wanafahamu biashara hii ipo na biashara hii inaendelea kukua siku hadi siku. Nilisema pale inawezekana kuna mambo mengine yanayofanyika kinyume na utaratibu, kwa maana hawa watu, zipo taarifa zisizo rasmi kwamba wanajiorganize hawa, wana michango yao hawa, wanachanga, wanapeleka kwenye mamlaka mbalimbali ambazo zinatakiwa zije zizuie biashara hii isifanyike. Lakini unavyoona biashara inafanyika, ina maana kuna uharamu ambao unatumika kuhalalisha jambo hili, jambo ambalo hatuwezi kulikubali. Tuna watoto, hatuwezi kuona watoto wetu wanakuwa katika nyumba za jirani wakiona hii ni biashara, na wenyewe wanaweza wakaona kumbe hawana sababu ya kusoma, wao waingie na kwenye biashara ya namna hii. Kwa hiyo nitoe wito, na wakati nazungumza hapa, wenye nyumba Wanaojifahamu kwamba wana nyumba kwenye eneo hili wajisalimishe wenyewe kwa mkurugenzi, wajisalimishe wenyewe kwa mkuu wa wilaya, waje waseme mimi nina nyumba. Tutakapokuja hapa tunauliza nyumba hii ni ya nani, tusipomjua kama muhusika hatojitokeza, sisi tutatamka hii nyumba sasa ni mali ya nini? Ni mali ya serikali. Ni bora ichukuliwe, ivunjwe, tutengeneze kama ni kituo cha afya au tutengeneze hospitali na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wakati nazungumza, anayejijua yeye ana nyumba hapa na amebadilisha nyumba yake kuigeuza danguro, ajisalimishe mwenyewe serikalini haraka. Lakini tuna eneo maarufu ambalo limevuma sana, linaitwa uwanja wa Fisi. Ingawa sasa kwa tathmini ambayo nimeiangalia haraka, madanguro ya hapa Minazini yamekuwa sasa ni mengi kuliko yale yaliyoko uwanja wa Fisi. Kwa hiyo tamko ambalo nimelisema hapa linawahusu pia walioko Msasani na linawahusu pia walioko pale Tandale uwanja wa Fisi. Wajisalimishe wenyewe kabla hatujachukua hatua kali za kisheria. Hatuwezi kukubali kuacha jamii ya Watanzania, watoto wetu wanaangamia. Sasa na hawa ambao wanafanya biashara ukahaba, na wao wasione aibu, wajitangaze, waache biashara hii, waje kwenye mamlaka ya serikali, na sisi tutakuwa tayari kuwasaidia ili wabadilishe maisha yao, waishi maisha ambayo kama wanaishi wanadamu wengine walioumbwa na Mwenyezi Mungu.
Athari ni kubwa kwamba ina maana tunakuwa tunaambukiza vizazi na vizazi, kwa sababu wanakuta kwamba naona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo watoto nao wanapokuwa basi watakuwa wanaendeleza nao wanaona kama hili jambo ni jambo la kawaida tu. Kwa hiyo halistahili kuwepo katika jamii kama hii.
Kwamba hili swala sio zuri, wafungiwe, watafute kazi zingine za kufanya, mbona kazi zipo kuliko kujizalisha. Kwanza mtuzalishe mama zetu.
Bana, mimi kulingana na msimamo wangu sina imani na watu wa huduma hao kwa sababu wao wako kifedha zaidi.
Mohamed Ali Mohamed ni diwani wa kata Makumbusho. Lakini mengi ameongea mstahiki meya hapa. Kiukweli ni kwamba biashara ya muda mrefu, hata mimi mheshimiwa diwani ndani ya kata hii kwa kipindi hiki ambacho nimeingia kama diwani, biashara nimeikuta. Kiukweli tulichokifanya ni kupeleka taarifa sehemu husika, mamlaka inayotuhusu, hususan ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Na ni kweli mstahiki meya pamoja na jopo lake ameamua kulivalia njuga hili swala na kuhakikisha analikomesha kabisa katika maeneo yetu. Mimi niseme tunashukuru kwa zile hatua ambazo zinachukuliwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuhakikisha kwamba madangulo yanakwisha ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni.